Wananchi wenzangu, salamu alaikum. Awali ya yote tutoe shukurani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuitikia wito wa kupigia debe kilimo chetu nchini na hapa Kondoa kwa ujumla. Tulikuwa na changamoto ya mambo matatu msimu huu wa kilimo. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuwapa nguvu wakulima kwa chakula cha bei nafuu ili waweze kuingia mashambani wakiwa na nguvu. Na jana kwa rehema za Mwenyezi Mungu tumepata ugeni wa Mheshimiwa Bashe, Waziri wa Kilimo, ambaye alikuwa anapita hapa, lakini kwa mahusiano mema na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda Dr. Ashatu pamoja na ushirikiano wa wanasiasa wetu, mwenyekiti wa CCM wa wilaya yetu pamoja na Mheshimiwa mbunge Makoa waliweka maongezi na Mheshimiwa Bashe akapita hapa kwa ajili ya maongezi machache, na kwa hiyo tukampa changamoto zetu, na kwa uwezo alio nao kwa kiofisi ametoa maagizo na kwa hiyo mzigo wa chakula umepokelewa awamu ya kwanza, na kwa hiyo wananchi watapewa maelekezo namna ya kuanza kupata huduma hiyo. Lakini pia kwa nguvu aliyo nayo ya kiofisi ametoa maelekezo na tumepokea pia mzigo wa kwanza, na tutaanza kushusha hapa bichi ya magodauni muda sio mfupi. Na tatu, tutapokea pia mzigo wa mbegu za alizeti ambao tunakusudia kati ya leo au kesho uweze kuingia. Kwa hiyo tunatoa shukurani sana kwa Mheshimiwa Bashe pamoja na Mheshimiwa Rais na wabunge wetu kwa namna ambavyo wameshirikiana. Tunatoa wito kwa wananchi waanze kujipanga kifedha ili waweze kununua mahindi haya, lakini pia wale ambao walikuwa wanataka mbolea waweze kununua mbolea hizi kwa bei elekezi ya serikali. Kwa haya machache tunatoa shukurani, na utaratibu wa namna wa kuanza kutoa huduma hapa tutaelekezana, lakini mzigo umefika. Tunashukuru sana, asanteni.